Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kwa nini wanaume wanakuwa na harufu mbaya? Wanawake na wanaume ngaraido tunatofautiana, lakini kuna ile unakuta kila mtu lazima anakuwa na harufu kwa mbali, Ndio hiyo iko.
Harufu ya ngozi yake.
Lakini swali leo ambayo imetwangwa hapa kwenye mada yetu, kwa nini wanaume wanakuwa na harufu mbaya?
Ni mtazamo, lakini mimi mtazamo wangu nachokifahamu kuna vitu kama viwili tu. Pengine labda kama kijana anapofikia umri wa kubalehe kidogo, huwa inatokea mwingine anakuwa na harufu.
Kwa hali ya hewa kama iliyoko hapa Dar es Salaam ni jambo la kawaida.
Mbona wakina mama hawanuki? Lakini kama ni jambo la kawaida, jua tunapita wote.
Inawezekana harufu haitoki kwa sababu ya perfume, spray, labda zinaziba hizo harufu.
Lakini sasa kwa nini wanaume nao msipake jamani deodorant ile ya huku kuzuia kukata harufu?
Sasa hiyo muda hakuna.
Muda, tatizo muda.
Nini? Muda gani? Unaichukua hivi, unapaka hapa, unapaka hapa, unakwenda.
Sister, sister, hata muda kama upo, lakini mwanaume anaenda kupiga kazi, wewe unafanya
Umeniona kama mimi.
Sasa
vile vitu afu unaenda kukaa.
Yaani kwa hiyo singizio ni kazi.
Kwa sababu mimi hata nikiitumia najua dakika 2 tayari nishaingia kwenye kuchakalika.
Watu ambao wanatoa harufu wanajijua wenyewe ama mpaka uambiwe na mtu?
Wewe sijijui.
Harufu yani kitu cha kwanza mimi kama nanuka lazima
Amisi toi.
Unaiona mwenyewe tu unajisikia.
nitajisikia hii harufu, nitaisikia, ila kama mimi sitojijali hii harufu nitaiti kama siisikii.
Inawezekana labda mwenyewe anaweza akajijua, lakini kwa sababu hajijali, anajiweka busy muda wote, kwa hiyo anaweza akajifanya kama hasikii. Lakini kama mfano unajitambua, basi utaweza kujiweka mazingira safi.
Hivi jamani, kuna mtu ambaye labda sisi wanawake, kama kwa mfano mama kijana kaja amekupenda, mcha Mungu, amekuja anataka kukuoa lakini ana kikwapa, utafanyaje?
Kila polepole.
Kuna namna nyingi sana za kufikisha ujumbe. Unaweza ukatumia njia ya utani.
Nadhani kama mwenzangu alivyosema kwamba yani unaweza yani ukafanya action tu, yani wewe unafanya indirect, yani humwambii moja kwa moja, ila unafanya indirect. Kwa mfano kama alikuwa atumia labda spray na watu kusema "Ah, kitu kama hiki ukitumia huwa kinasaidia kufanya vitu hivi na hivi", yani unaongea indirect ili kama yeye ni mtu ni mwelewa, ajue kwamba mtu hawezi kuongea moja kwa moja, atapata ujumbe.
Sasa tunateremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Ile pale anajifanya fanya hivi anajibisa. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea.
Yaani kitu ambacho nimefurahia kulingana tu na majibu ya wenzangu ni kwamba sio mwanaume tu ndo ananuka, wote wanaume wanawake wote wanatoa harufu mbaya.
Ndio, lakini wanaume ni sana.
Lakini kuna kitu hiki, wanawake wako bize sana kujipaka yale marashi tofauti na wanaume. Kwa mfano mimi nimeamka, yani unakuta umeamka asubuhi, umetoka hata hujashika mafuta, umeoga tu, umetupia nguo zako huyo.
Kwani umekatazwa?
Lakini swala la kukatazwa hilo ni lingine. Kwa hiyo kumbe wanawake wanatoa ile harufu mbaya kwa kujipulizia hayo madeodorant. Wanaume wengi wanakuwa hawatumii sana hayo manani marashi. Lakini kwa mimi, kwa ushauri tu, sijui ni ushauri au kwenye huu mjadala, ni kwamba ni bora kuvumilia ile, ili mradi uwe msafi. Kama huyu dada alivyosema, unajifanyia usafi, unaoga, ile harufu ya asili kama mwanadamu lazima unayo, usijaribu sana kuitupatupa. Kwa hiyo izoee. Kwa hiyo kama
Kwa hiyo kuna wale wanaume ambao wanapaka perfume.
kwa mfano kama hiyo uliosema kwamba mwanamume amekuapproach mwanamke, unasikia una harufu mbaya. Wewe mwanamke, ni jukumu lako kama unahisi unampenda, ni jukumu lako kukaa naye karibu, kumweka katika mazingira ya usafi.
Twendeni tukafurahi, alafu mada yetu itaendelea.
Unajua ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kizuri sana.
Tatizo maneno yako yale yale hana jibu.
Aha, Masai.
Yo.
Karibu bwana.
Asante. Sasa kuna kitu moja ananichanganya sana. Nikutana na mwanamume mmoja kule endito enasema eti anitaki, enekataa sababu eti nanuka. Eti. Kweli.
Kata wewe kasema wewe unanuka.
Ngarajua anasema nanuka mafuta ya kodro.
Sasa Masai, wewe unapoona kwamba ubadiliki. Badilika kweli kabisa unanuka. Yaani nilishuka kwanza chafu.
Si mwanaume?
Hata ukiangalia ile boxer sidhani kama utakuwa nafua.
Hata ingekuwa feko ni ama saneleji, sifui.
Bosi ka nini?
Kunuka ndo sifa ya mwanamme.
Sasa unaona kazi?
Anakutia ujinga huyu.
Kwa haijali.
Yeah.
Kamba hata kama nikitoka hivi kinuka ndio na nikomaa.
Masai, sikiza nikwambie.
Swadakta.
Sasa je, hiyo maneno hiyo.
Kwanza inawezekana hata hilo shuka wenyewe kwanza Masai ulifui.
Kwani mbona mwanaume ambusi inanuka?
Si ndo hapo?
Bosi ka kitu gani? Mwanaume unuke kapwa, makapwa hiyo.
Yeah.
Makapwa ndio
Yani kama hapo weka tena Masai, weka.
Naona kasi.
Yeah.
Naona? Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Na asilimia kubwa mimi ninavyoona wanaume wengi ambao wanafanya hizi kazi za kawaida, maana kuna makazi na kazi za kawaida wanajiachia. Yaani anajiachia kutokana na kazi yake anayoifanya. Lakini mwenye kazi ambayo ni ya maana kama ofisini lazima angalie na kazi anayoifanya. Kwa ile kazi anayoifanya lazima ajiweke vizuri. Wakati mwingine naweza nikasema katika familia, ngazi ya familia, mama kama mama ana uwezo wa kumweka mume wake mwenyewe akawa sawa, kwa sababu mwanamume anaweza akawa anajisahau, lakini anaweza akamfulia nguo, akampigia pasi, akawa yuko safi kama wanaume wengine ambao wako vizuri tu, hata kama kutokana na kazi yake. Sasa asilimia kubwa watu wengi mwanamke naye anajiachia, wanawake wengi wakishaolewa wanajibweteka kwa sababu ameshaolewa basi. Kwa hata ile kusema kumjali kama mume wake inakuwa haina umuhimu tena kama zamani alivyokuwa anachumbiwa. Maana kuchumbiwa kwenye lazima ukae vizuri, unaweza ukaachwa. Lakini ukishaingizwa ndani basi unaona hapa nimeshafika na pa kwenda.
Saa ingine mwingine unakuta hata kufuliwa afuliwe mpaka ajifulie mwenyewe. Sasa unakuta kutokana na shughuli zake ni nyingi na muda hana, basi unajikuta anaweza karudia hata nguo mara tatu.
Sawa, tumekupata kweli. Naona watu vile ambao wanasema hapa. Kumbe ni kuna kitu moja nigundua kwamba mtu ukiwa yule kama una harufu yako, kuna mtu mmoja anasema harufu ya asili, tusiitupe ile harufu yetu ya asili. Sasa kila saa unapuliza puliza unapoteza ile asili.
Kuna harufu ya asili na harufu ambayo zaidi ya asili, kutokana na uchafu, kutokana na joto.
Ndio.
Joto Afrika kuna joto sana bwana. Mtake msitake, msijifanye kwamba wanaume sana, lazima kidogo kile kiharufu kile cha ziada kile kinaitwa, lazima tukikate. Kama hutaki perfume, unaona makemiko kama kaka umesema, unaweza kuchukua ndimu ama limao. Ndimu ama limao
hiyo unapika sasa hivi.
Ndimu ama limao inakata harufu ambazo zile kali sana za jasho, za kunuka ngozi, inakata kama upendi chemicals.
Mimi nikugundua kuna rafiki yangu na mimi alikuwa anachukua hiyo kuchukua kupuliza puliza. Sasa bila kuoga ukipuliza unatengeneza nini hapo? Unatengeneza.
Wewe unadhani unatengeneza?
Wanamuziki anaita collab. Inakuwa ile ile na hiyo ukichanganya bomb blast itaua. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na wewe kama unataka kesho kuwa mojawapo kati ya wale ambao wako hapa leo, utaona ramani yetu hapo kama kawaida, mnacheka pale.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, upi ni umri sahihi kwa watoto kuchezea vifaa vya kisasa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kuanzia miaka 5 na kuendelea ni umri sahihi wa kuanza kuchezea vifaa vya kisasa.
Wazazi kwanza waangalie ni kitu cha kumpa mtoto achezee.
Maana miaka 4 pale ashakuwa anajitambua kwamba nichezee kitu hiki fulani.
Miezi 6, kwa sababu mtoto akishafikia miezi 6 ndo yani anakuwa na ujanja zaidi.
Kwa mfano kama midoli hii ya plastiki labda au vinyanga vya kutengeneza tu, ina maana mtoto anachezea, haviwezi kuwa na madhara.
Baada ya hiyo basi, kwa Masai kitu gani kinaendelea?
Na sitisa jamani, tembeleeni mitandao ya kijamii kwa kuingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema
Minibuzz toa hoja.